Mpenzi mtazamaji wa MCL Matukio, karibu katika makala hii fupi kuhusiana na historia ya mji wa Dodoma. Mji ambao ulikuwa taratibu na baadaye kupewa jina la Dodoma ulianzishwa mwaka 1907 na wakoloni wa Kijerumani wakati wa ujenzi wa reli ya kati. Kukua kwa kambi hiyo ya wafanyakazi na mafunzi wa ujenzi wa reli ya kati kuliwavutia watu wengine na kusababisha mji kuanza kukua taratibu. Kwa mujibu wa maelezo ya wazee wa mjini hapa, asili ya jina la Dodoma inatokana na kuzama kwa mnyama aina ya tembo aliyekuwa anakatiza pembezoni mwa eneo ambalo mji ulikuwa unaanza kukua. Kwa lugha ya Kigogo, kabila la watu wa asili ya hapa, neno Idodomia linamaanisha kuzama. Na wakati wenyeji walipokuwa wanaelezea jinsi tembo alivyozama, ndipo ikawa chimbuko la jina Dodoma. Na ilipofika mwaka 1973, Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alitangaza nia yake ya kuhamishia makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kuja hapa Dodoma. Mwaka mmoja baadaye, azma hiyo ya Mwalimu Nyerere ikawa ni nia mahususi ya serikali. Sababu kubwa iliyomfanya Mwalimu Nyerere atake kuhamisha makao makuu ya serikali kuja Dodoma ni ya kijiografia. Dodoma ni eneo ambalo lipo katikati ya nchi ya Tanzania. Hivyo Mwalimu Nyerere aliamini kwamba itakuwa ni rahisi kwa serikali kuhudumia maeneo mengi ya nchi kwa haraka zaidi iwapo itafanya kazi kutokea Dodoma. Hivyo Mwalimu Nyerere aliamini kuwa ufanisi wa serikali utaongezeka iwapo makao makuu yake yatakuwa hapa mjini Dodoma. Wakati azma ya kuhamia Dodoma ilipotangazwa, tayari mji huu ulikuwa umekua kwa kiasi fulani, ukiwa katika njia panda zinazounganisha pande mbalimbali za nchi. Kutokea Dodoma, mtu angeweza kusafiri kuelekea nyanda za juu kusini na mikoa ya kusini kupitia mkoa wa Iringa. Pia angeweza kusafiri kuelekea kanda ya kaskazini kwa kupitia Kiteto katika mkoa wa Manyara. Kwa upande mwingine, mtu angeweza kusafiri kuelekea kanda ya mashariki kupitia mkoa wa Morogoro, na mtu angeweza pia kusafiri kuelekea magharibi mwa nchi kupitia Singida hadi Shinyanga. Mji wa Dodoma ulipangwa kwa mara ya kwanza na msanifu wa Kimarekani aitwaye James Rossant mnamo mwaka 1986 kama sehemu ya utekelezaji wa azma ya serikali kuhamia Dodoma. Kazi ya kuupanga mji huo ilifadhiliwa na Umoja wa Mataifa. Sehemu kubwa ya utekelezaji wa mpango huu haikufanyika kama ilivyokuwa imepangwa na kuilazimu mamlaka ya ustawishaji wa makao makuu yaani CDA kutekeleza mipango mingine midogo midogo. Kwa kiasi kikubwa, azma ya kuhamia Dodoma iliendelea kubakia kuwa kauli tu, kwani ofisi zote muhimu za serikali ziliendelea kubakia jijini Dar es Salaam. Mkoa wa Dodoma una ukubwa wa kilomita za mraba 2669 ambazo kati yake kilomita za mraba 625 zinakaliwa na watu. Mkoa wa Dodoma una wilaya saba za Chemba, Chamwino, Mpwapwa, Kongwa, Dodoma mjini, Bahi na Kondoa. Kwa mujibu wa sensa iliyopita, mkoa huu una watu 410,956 na kati yao watu 199,487 au asilimia 48.5 ni wanaume na watu 211,469 sawa na asilimia 51.5 ni wanawake. Kwa wastani, kaya moja katika mkoa wa Dodoma ina ukubwa wa watu 4.4, na kwa mujibu wa takwimu za Kanisa Katoliki, asilimia 19.2 ya wakazi wote wa mkoa wa Dodoma ni waumini wa dhehebu hilo. Mkoa wa Dodoma una makabila kadhaa yakiwamo Wagogo, Warangi na Wasandawe.